40,000 za mwaka wa 68 ni pesa nyingi sana. Akamwambia Bilali, sikiliza, chukua pesa hizi isaidie serikali kuanzisha BAKWATA hapa. Bilali alizikataa pesa zile, lakini ananiambia hapa hapa kuna watu walichukua pesa zile na wakaanzisha BAKWATA, na hivyo hivyo kote walipokwenda ilikuwa wanahongwa pesa za serikali wanaanzisha BAKWATA. Kwa mukhtasar, hii ndio BAKWATA ambayo tunayo leo. Na mimi siku zote wanaambiwa kuzungumza baada ya BAKWATA usipende, na wakati wapoteza muda tuzungumze mambo yatakupeleka mbele. Lakini kwa sababu shekhe wangu Sheikh Suleiman ananiambia nije nizungumze, sikuweza kumvunja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subirini jamani, tumalizie kwa dua. Kuna mtu yote ana swala atakumuuliza Sheikh? Hamna. Asimama basi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe, mimi nina swali nataka kuuliza. Siku zote tunapokuja msikitini hapa kuswali,
Ndani ya
ndani ya mada hiyo hiyo, imamu wetu wanatusihi sana Waislamu, hasa vijana sisi.
mada hii ambayo tumefunga leo.
Anasemaje? Anasema kwamba sasa hivi matatizo ya Waislamu hayajadiliwi tena katika meza, yanahitaji utekelezaji ili tufikie lengo ambalo tunalikusudia. Na leo umetutolea historia, tumeielewa. Mpaka sasa hivi Waislamu, hasa sisi vijana, tuna uchungu sana na mambo hayo. Kama Shekhe Imamu anasema kwamba swala letu sisi vijana wa Kiislamu ili lifanikiwe, alihitaji kukaa katika meza pamoja mazungumzo, kwa sababu ni muda mrefu umepita, tunahitaji kupambana. Sisi tuko tayari kwa kupambana na swala hilo. Tamko litatolewa lini ili sisi tuingie katika mapambano hayo, kwa sababu tumechoka.
Ya swala ya imamu wala tumwe.
Hilo swala namwambia Shekhe, la kwanza kuhusu kuliondoa BAKWATA, kila siku ajenda zetu ndio hizo hizo, kwamba ajenda mbili, NECTA na BAKWATA. Hawa BAKWATA sisi tunawaweza, tamkeni hata sasa hivi sisi tukawaondoe, si hatuwaogopi. Tutasikiliza sana historia mpaka lini, wakati tunaweza kufanya? Sisi nguvu tunazo, uwezo tunao, tunawaondoa wale dakika mbili tu. Toeni tamko mara moja tu, tunatuja tena historia inatosha, inauma.
Basi Sheikh, tumekuelewa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nimeshukuru ndugu yangu ameleta hili swali, hakika sikulitegemea, lakini limedhihirisha pale mwanzo niliposema kuwa viongozi, serikali inaweka viongozi katika hali ngumu. Hakika tu vijana wanaweza, wale wanaweza sana kabisa, na wanajua kuwa watapokwenda pale hakuna Waislamu watakaosimama kuihami BAKWATA, itakuja FFU, na vijana wetu wanajua kuwa tunakwenda pale kupambana na jeshi la makafiri wanaodhalilisha Uislamu, na sisi mawili tutapata shahada au tutapata ushindi, na hii ndio Qur'ani inavyosema. Lakini mimi ninachosema, tumefika mahali pazuri, vijana wetu, vuteni subra, vuteni subra. Sayyidina Umar alimwona kijana ameingia kwenye vita hana ngao, akamwambia, akamwambia vipi wewe? Asema sisi tumekuja kufa, tumekuja kufa hapa, tumekuja kushinda, chukua ngao hiyo. Na mimi namwambia kijana wangu, ndugu yangu, shaka wangu, tunataka ushindi sisi, lakini tuchukue ngao tukapambana nao wakati tuna ngao. Mwenyezi Mungu anazijua nia zetu, wala si uoga. Wao wanajua kama sisi waoga, hilo wanalijua sana. Hata sasa hivi mimi nikisema tutoke, tunatoka, hilo mimi nalijua. Lakini inna Allaha masabirin, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu.
Tuachia mashekhe washereheshe zaidi katika hilo, tusubiri mradi wameshatuita kwenye meza, wamejificha, wabatunguza maaskofu katika zile zile meza. Sisi tutawaambia hapana, hawa si wagomvi wetu, hatujapatapo sisi kugombana na hawa. Sisi mgomvi ni wewe, wewe ndio unamweka ndani chako pale, anadhulumu vijana wetu. Tunataka tuzungumze na wewe kuhusu hili. Hawa hawana moja kwa ndani chako, wewe ndio tunataka kuzungumza na wewe. Tuvuteni subra ndugu zangu, tuvuteni subra, wallahi tuvuteni subra. Lakini ujumbe nadhani umefika, alhamdulillah.
Nilitoa ofa tu ya sala moja. Sheikh amechoka jamani, eh? Tokea saa 7 mpaka saa Sheikh Umar. Subiri Sheikh, naomba muulize baadaye, amechoka. No, naomba uniruhusu. Swala moja tuna upendeleo. Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunatoa pongezi kwa Mwenyezi Mungu awajalie kila na awalinde na shari tunakuwa Mungu awalinde wetu, kwamba kila jambo limeshatuwekea wazi, Sheikh ameliweka wazi. Mimi sana sana nilikuwa nataka kutoa hongera au pongezi kwa Sheikh kwa namna alivyotufungua, na nafikiri sisi Waislamu sasa hivi tunakuja kwetu sisi tumeshafunguliwa. BAKWATA kama BAKWATA tumeshaona historia yake. Sijui kama Muislamu atakuwa ni mgonjwa kung'ang'ania BAKWATA. Hilo la kwanza, tujiondoe wote katika BAKWATA. Hilo la kwanza kabisa. Mimi nasema Sheikh, Mwenyezi Mungu akulinde na uzidi kupeleka mawazo haya kwa mikoa yote, Waislamu wapate tupate hapa tuliotoka, wale kutoka kwamba BAKWATA sio sisi Waislamu, BAKWATA sio.
Assalamu alaikum. Niulize kitu. Subiri kidogo. Niulize kitu. Hivi tuseme leo tuende kwenye maandamano, eh? Sawa, eh? Kwa hiyo hivi tunavyoonyeshea tutashinda? Eh? Yaani vurugu vurugu. Na wale swala tutashinda. No, mtashinda? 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 Ikiwa mna nidhamu mtashinda? Eh? Mtashinda? Kwani bila nidhamu? Subiri shehe, subiri. Hujanielewa? Yaani tukiingia kwenye mapambano hamna nidhamu tutashinda? Hapa wewe unaongea, yule anaongea na ndio ninachokengea. Shehe, sisi msimamo wetu hata mnajua. Sawa eh? Mpaka tunapigwa vita, mpaka tunatungwa hizi message kwa sababu tuna msimamo. Shehe, sisi hatuko wachache, tuko wengi mno. Sawa? Shehe, maandamano tutafanya, msimamo wetu ndio ule ule. Na kwani ulimsikia sawa sawa? Msimamo wetu ndio ule ule shehe. Tulizana, tuliza boli. Sawa shehe? Ijumaa utasikia habari hapa. Sawa eh? Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, mimi nauliza swali. Historia tumeipata, na katika historia tunayoipata ni kwamba inaonyesha kuna watu wengi ambao walitakiwa waingizwe kwenye historia hawakuingizwa, na kwa sisi tuliosoma katika kipindi ambacho Mwalimu Nyerere na hiyo alikuwa anatusaidia, anasema kwamba tuna elimu bure na nini. Tumesoma historia nyingi, lakini hayo unayozungumza katika historia wengi hatukusoma. Lakini leo ndio kwa mara ya kwanza nasikia. Pia maanani kwamba mwaka 81 mimi nilikuwa kidato cha 4, sijui kabisa hayo unayozungumza, kwa maana kwenye historia ya Tanzania hayakuandikwa. Sasa swali langu nasema hivi, kwa sababu ya umezungumza mengi, naonekana kuna watu wengi hawakuingizwa kwenye historia. Je, ni juhudi gani unayoifanya kama mwanahistoria wa Tanzania, mwanahistoria Muislamu, ili vizazi vyetu vinavyokuja viweze kusoma historia ama katika shule za msingi au sekondari? Ni juhudi gani ambayo inafanyika sasa hivi ili hao watu waingie kwenye historia?
Nitamka kwa swala moja. Dokta anaondoka, wengi wa kunielewa. Nyinyi mlielewa vipi madokta anaondoka? Anafanya nini? Nikasema anapotoa mihadhara kama hii, huyu bwana anafanya mihadhara mingi tu. Sawa? Tununue hizi DVD iwe ni kumbukumbu ya haya anayozungumza. Umeelewa shehe? Hata nyinyi mwenyewe Mimi naanza tu, lakini pia anatunga vitabu kama hivi macho. Ana kitabu hapa kinaitwa Maisha ya Nyakati za Abdul Wahid Sykes hichi, na viko na vingine atakutajia atakaposimama. Umeelewa Sheikh wangu? Lakini Sheikh atakuja kujibu. Sheikh, tafadhali.
Mimi baada ya kujua kuwa historia hii itapotea, niliandika kitabu hiki hapa. Kwanza kilichapwa mwaka 1998 London. Kilikuwa ni cha Kiingereza, kinaitwa The Life and Times of Abdul Wahid Sykes, The Untold Story of the Muslim Struggle Against British Colonialism in Tanganyika. Hichi kitabu kimetoka na kilikuja hapa kinauzwa, lakini kaja kugundua kuwa kwa sababu ni Kiingereza tabu kupata wasomaji wengi. Tukakitafsiri hiki mwaka 1998, hiki hapa, Maisha na Nyakati za Abdul Wahid Sykes. Kinasema historia iliyofichwa kuhusu harakati za Waislamu dhidi ya ukoloni wa Uingereza katika Tanganyika. Hichi kitabu sasa kimedumu miaka 14 na hakuna mtu yoyote, hata wanahistoria chuo kikuu, aliyesimama kutaka kukijibu. Na naomba nikupe dakika 5 tu, kwa sababu kilipotoka hichi kitabu mwalimu wangu mimi Profesa Harold Hoffman alikisoma na kilimuathiri sana. Profesa Harold Hoffman akimpenda sana Nyerere. Sasa katika kitabu aliposoma, kwanza kilichomshtusha, jambo la kwanza ni kuwa harakati za uhuru hakuanza yeye. Pili, kilichomshtusha ni kuwa kama unataka kusema mtu mmoja kaanzisha tano, basi itakuwa ni marehemu Abdu Sykes. Lakini lilomtisha zaidi ni kuwa kwenye kitabu hiki nimeeleza kuwa Nyerere alikuwa na chuki dhidi ya Waislamu na akatumia nguvu alizopewa na Waislamu katika serikali kuwahujumu Waislamu. Hili jambo lilimwathiri. Kwa hiyo siku hiyo tumekutana nje ya msikiti wa Ibada Nasir, akanisimamisha akaniambia, Mohamed, mimi kitabu chako nimekisoma na kimeniathiri sana kiasi kwamba mimi nimekwenda kwa Mwalimu Nyerere. Nikamwambia Mwalimu Nyerere, kuna vitabu viwili mimi ningetaka ujibu. Kitabu cha kwanza ni cha Sheikh Ali Hussein Barwani, kinaitwa A Conflict in Harmony in Zanzibar, ambacho kimesema maneno kama aliyosema Mohamed kuwa wewe una chuki na Waislamu. Ikiwa vitabu hivi viwili vitaachwa viende hivi hivi na wewe usitoe kauli yako, itakuharibia historia yako kama kiongozi alikuwa mwadilifu. Ananiambia mwalimu wangu Harub, anasema Mwalimu Nyerere akasema, Harub, mimi sasa hivi siwezi kuandika, lakini nitayarishie kamati ya wataalamu, mimi nitakuja kuzungumza na yeye na nyinyi mtaandika kuhusu maisha yangu na nitaeleza upande wangu kwa kisa hiki. Lakini Mungu akumjalia, kumbe ndio siku zile anaumwa. Lakini kuna taarifa nimezipata kuwa mwalimu katika ugonjwa wake alianza kuandika, hatujui ameandika kitu gani. Inshallah tusubiri, kitakapotoka tutakisoma. Lakini jukumu hili alilichukua mwenyewe Profesa Harub Othman Nyerere, akawa anaifanya kazi ya kuandika maisha ya Mwalimu Nyerere kwa kupitia faili na kumbukumbu nyingine. Bahati mbaya yeye hakukamilisha kazi, amefariki. Lakini ninachojua sasa hivi ni kuwa mkewe Bi Saida Yahya anaifanya kazi akishirikiana na Shibji, na inafadhiliwa na hawa hii taasisi ya sayansi na teknolojia, wanaifadhili kazi. Inshallah Teni subra, hicho kitabu kitakapotoka inshallah tutakisoma na tutakiona. Lakini la mwisho ni kuwa historia hii sasa hivi haitaweza kusomeshwa kwenye shule zetu, lakini kitabu kipo na naambiwa baadhi ya shule za Kiislamu historia hii ndiyo inayosomeshwa ili wanafunzi wajue. Asanteni sana.
Mwenyezi Mungu akulipeni kheri. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a din. Allahumma ansurna ala man zalamana, Allahumma ansurna ala man bagha alaina, Allahumma ansurna wa la tansur alaina, Allahumma ansurna wa la tansur alaina, Allahumma ishfina marda al-muslimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Naomba mumpe mkono Sheikh, sio wengi. Vitabu vinapatikana msikiti wa Mtoro, vitabu vinapatikana msikiti wa Mtoro na msikiti wa Manyema. Msikiti wa Manyema pale vinapatikana kwa bei rahisi sana. Msikiti wa Mtoro, msikiti wa Mtoro vitabu vinapatikana, ni bei rahisi mno, vinapatikana msikiti wa Mtoro vitabu vinapatikana. CD uchukue na vitabu vitafuteni, ni vitabu muhimu sana, vinapatikana msikiti wa Mtoro 15,000.
Namba yangu ya simu. Ngoja nikupe jina. Khalfani.
Sasa bwana, 0717 49. Ile kama ukuja nayo hapa mimi ningekuwa na nipigie na tokolo. Nipigie mtapanga wapi? Unaona wapi? Okay, sehemu gani? Basi mimi niko na nini kwa Masjid Nuru hapa na nini? Magomeni. Ah, Sheikh Rama.
Akasema uchukue ile mifumo yao, pia akasema sijui haina mifumo.